Rock City Podcast, man. The biggest, the baddest podcast in and out of the city, coming to you like a bomb. Rock City to the world.
Leo na tunaanza podcast, Rock City Podcast episode 2.
Yeah, man. Sa Rock City Podcast manze.
Tunaanza na exclusive moja hapa safi.
Manze.
Let's talk more art. Hello.
Hello.
Nachachisha.
Efes nachachisha. Shark seti najificha. Hey, hey. Yote nachachisha. Hizo picha. Yo. Hey, hey, hey. Ni kuchachisha buda twiri tunasafisha.
G.
Nafta ni tris juu ya tris G, ni miti juu ya miti. Nilipatia Efos nachachisha
Yeah.
hizo picha kama hey, hey. Shark najificha. Hey, hey. Wanditia DCI Jubas overload. Kuna step and go na ye ojivo Metu maticha si mji.
Take a picture, yeah. Niko Moshi skiza na eleo.
Ngoma bado tulikuwa wasanii wangapi?
Anadai kufuck leo.
Ule Brooklyn Boys ama
Mwaga na pandisha cheo.
Ah, ah, ah. Ah, yeah, yeah.
This is exclusive from Mandox himself.
It track was done by Manawadu featuring Alice Malls, featuring tuko kwa SK Docs
Ah!
Kama
Iko silent. Weka simu silent.
na Dr. Stans
Dr. Stone.
Simu silent.
Natachisha.
Yeah.
Eh.
Sarongai joint. Babs. Hello.
Natachisha.
Oof.
Ile kombe yako.
Go. Eh.
Huyu ni Dr. Stans. Dr. Stans ako kwa stimulate.
Ah.
Efos nachachisha hizo picha kama shark najificha.
She.
Hey, hey. Efos nachachisha hizo picha.
Mm.
But naweza taka hiyo episode ianze na Chirasta. Chirasta ndio ngoma itatoka soon. It's a banger for real.
Record, record, record.
Yeah.
Pressure yangu.
Aya.
Yeah.
It's a banger for real.
It's a banger for real.
Yeah.
Wadau, it's a banger for real.
Kama kawaida.
Eh, umesikia kina Doc Martens, Ali Babs.
Manzeki na Babs man.
Those are one of One of those zenye ziko unreleased, lakini manze si unajua kama kaa sisi tunapenda doba zetu, tunasikizanga tu hata kazi sijatembea.
Manze, inaweza wachezea like for the next 20 episodes ngoma moja unreleased tu mpya.
Tutakuwa tukiwafichulia tu like ngoma mwecheche.
Manze.
Ni wewe tu unasikiza tu hapa kwenye show.
Manze jo.
Ami wenyu on the left wrong guy.
Mimi manze on your right, Mr. SK Dogs. Hapa ni Rock City Podcast. Na manze tuko episode 2.
Tuko episode 2.
Hii ni mbwekse. Ni mbwekse si mbwekse.
Ni mbili mweri.
Ni mbwekse si mbwekse. Ai, my G.
Ni mbili moto moto.
Mbwekse, mbwekse. Lakini sio mbwekse ingine, si tunajua tu, lakini hiyo ni story for another day.
Story for another day, manze.
My G.
How are you?
Mimi niko biente. Nasema tu alhamdulillah tumerudi hapa tena.
Alhamdulillah. Inshallah.
Unajua unaweza kula mnyama, nasemanga unaweza kula nyama kilo 2, kula ugali kilo 5, or maybe kama wewe ni majem, ai, unajiita wewe ni Goliath maybe.
Okay. Kind of glorious.
Lakini sasa ukose kupumua, Mungu aseme sasa hiyo nyama itakusaidia uzikwe tu, yani na hiyo nyama yako.
Uzime nyama tu ikidigest tu hapo tu za.
Jo, sasa hakuna vile itakuwa imekuokolea.
Manze.
So we always say thank you to God for giving us this magical life.
Thank you for the gift of life. Manze,
Inatupia these multiple inspirations.
True that every day is a learning day.
Manze jo. So they don't know.
Nika every day you don't know shit.
They don't know. They don't know.
Yaani nika tu wenyewe hujuangi shit.
Manze.
Tuseme tu kweli. Ka every day ni learning day. Yenyewe inaonekana haujui hakuna kitu tunajua.
Ni ukweli, juu unajua wanasemanga the more you learn, the more you gain knowledge, or rather the more you know, the more you realize that you don't know.
Shit.
Yani the more utaendelea kulearn, the more utarealize. Juu hadi sasa unajua hadi mi budangu alisemanga unaona meno for example, juu hapo ndo nilianzanga kujua yenyewe there's levels to everything na everything iko na infinite level to it.
Kila kitu iko na rabbit hole yake.
Rabbit hole yenye haiwezi isha, ukiamua ni hiyo ni hiyo, na hiyo utaenda na utawahi ishi.
Wa!
Yani
Unaingia una sink.
bro,
Ile unazimia tu ndikni.
ni kama budangu alipeana example, alisemanga unaona meno, ka meno tulikuwa class 1 tulisoma about the teeth, tulisoma molar, tulisoma incisors, canine, molars na premolars na wisdom teeth.
Yeah. Yeah. Incisors canine. Yeah. Yeah.
Sorry guys, acha nikuwe careful. Hizo molars, hizo premolars, incisors na canines, ndio. So ukiwa class 6 ukasoma the same tooth, but sasa ukasoma the layers of the tooth, enamel, crown, sijui root cavity, sijui nini, veins, nerves za meno, yani tu the same teeth, but sasa unasoma different levels za the same teeth.
Yeah. Yeah. It's a sikubuki. Yeah.
Tukiwa high school tukasoma about the atoms that make up the molecules that make up the teeth, calcium, sijui nini, what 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 what, the same tooth yani.
Nini? Ukaingia deeper. The same to the venye unaambiwa in different terms. Ni kama mtu anakusugarcoat na story.
Yeah. Jo.
Leo anakuambia hivi, by the way, unajua hii story inaendanga hivi. Alafu kesho anakuambia, by the way, unajua lazima ufike pale down.
Manze.
Kidogo kidogo unapata by the way lazima ufikange jiji ndio kitu kufikiange.
Manze unapata kuna new layer of truth yenye unafaa ulearn. Ni kama kitunguu vile inakuwaga na layers.
Nikaa kidogo.
Unafungua hii unapata a new fresh layer.
A new fresh layer.
Ukifungua hiyo unapata even a new fresher layer.
Than the
Ukifungua hiyo unapata now a new even a better color yani.
new. Yani better kadi uko like, hey, kwani all this time nimekuwa nikido.
Manze. That's the same thing na art. Unacheki kama art sasa mimi kutoka nianze kusikiza bedhe mimi kama kuna kitu mimi nasikiaga ikini touch yani hadi nashindangwa village zingine wanakatazanaje hii kitu. Music, what do you mean music is forbidden?
Music
Manze music mimi ni kitu yenye mimi naweza kuwa niko hadi nasikia sijui aje yani ni yani music inaweza nishika yani art.
ina tuseme inaweza kupatia feeling fulani yenye uko nayo.
Manze hadi no, it's beyond a feeling. It's beyond a feeling, inaku indulge into a certain new realm, imagination, let's say. Juu unasikia ukisikiza hizi every music ni kama a different world umeingia. Every music, every track yani of a song.
Ni kama tuseme ukisikiza ngoma za mnisa wetu hapa Manati.
Ay, ay, Manati.
Na Manati ukisikiza Manati anakufanya unasikiaje?
Nikisema Manati, by the way, Manati ni talented.
Huyo jamaa ana represent. Mimi mangoma zake kaa kina Chinje, kina Loki, akina Sik, na ingine Confirmation wamepiga na mistari. Ah, hizo ni is a banger for real. Yani hizo na hii yenye wamepiga na Master VK hii fulani ya kuna hii ya Chanua Manambli, Chanua hizo ni banga, hizo ni banga, hizo ni mabanga bro.
Nairobi chenua mana isabanga.
Yani hadi na feel like
Ule mnisa ni lirikali si ati nini. Ule ni mnisa mngori tena sana.
ni mngori. But pia unajua sasa si kitu moja unafaa realize kwa hii dunia, hadi kama msanii yoyote hapo nje anajua, hadi anajuanga competition ni important, but anajua that kuna wengine wazing pia.
Wenyewe.
For acknowledge, like if you want to have it, like ufike hizo levels crazy, lazima ukuwe unajua kuna wengine wabaya hadi kukuliko, ndo uthrive kuwafikia na wapite yani.
Shit. Yeah. By the shit, by the ali ukisemanga wewe ndio ye unapatanga kumbe hata Yesu shit.
Ai, unapata kwanza wewe sasa wewe ndio joke.
By the way, wewe ndo kama wewe ndo umetip the iceberg uko like, "Oi bro, irada.
Rada rada.
Radesco. Oh, wewe ndo umeingia kwenye block.
Unacheki.
Oh, unadai wewe ndo unadai kutukojolea."
Ndo unainzagi. But unacheki kama for example hadi tusiongelelee hadi maybe juu sahii tunacheki ile nini the beef on the ground ni ya Mana T na mana right, mana right, Mr.
Lakini kitu sasa ni beefing season na B-boy. Mr. Right.
Right.
Mr. Right mwenyewe.
Walalo si usikia alisema nini?
Yani hello.
Walalo tu yani.
Hello.
So like hadi bila kuongelelea hao, ukiongelelea wasanii wengine Kenya na hadi bila like kusema hadi tuende like past even 5 years, kuna wasanii wa genje umesikiza wenye wako underground, like sahii wako underground, lakini najua wasee watawajua. Like for example najua, lakini wengine wanawajua, si ati mimi ndio ninawasema for the first time.
Yeah.
Kuna mtu kama akina sema hadi kina Monty NRG.
Moti bro,
Kuna mtu kama Metro Stana mad mad, yani ile unasikiza hivi kwa like yenyewe watu ni wajinga hapa hivi, unasikia yenyewe jamaa na compose yani
Moti ni mati. Moti na kina Metro Stana 66
jo bana.
66. It's a fucking dunes, man.
It's a fucking dunes.
Ai.
Fucking dunes.
Dunes
Ai buda.
66.
Yani ukicheki hadi wasanii yani ni wengi yani design na ni wagenje na mistari.
Ni wengi. Alafu kuna Mr. Alafu kuna boy fulani hapo anaitwa ni boy wa Nakuru. Kuna geri fulani ya Nakuru manzi nimesahau jina.
Naitwa
Wamefanya doba fulani na kina Virusi. Inaitwa Jiodoji, inaitwa Jiodoba.
anaitwa aje?
Hata ati sijui hata manze acha nikikumbuka jina nitakwambia. But ni mnisa mwingine mnoma. One god damn. Hadi Virusi venye amerudi sasa kwa game.
Guy again. Yeah.
Anatolea album after album.
Mazee mabanga tu mabanga hadi
You know, but usikii Virusi tuseme like for real umseme tu tuseme album kama nikisijika na keep track siko sure. Msi the last time ka 6 months ametoa album ka 4 ama 4, ametoa Sold Out, ametoa ingine. Nini ama ni tatu.
Ni kama hadi unaweza pata ni mingi hadi kuliko hizo, ni vile zingine hadi hatujajua.
Juu ana ni album unajua anatoa 12 12 12 12. Alafu kila day atolea doba doba tu, ka single tu out of the blue. J J J J.
Okay. So unajua by the way, kitu ingine na hao wasanii ndo like kitu iko like doba, like watu wajue waisikie ama wajue ya kwanza wewe ni nani ama wewe ni nani ama unafanya nini.
But nimekuja kuona in music ni kama venye unaona venye nani alibuild nini kata.
Consistency.
Tunakumbuka ile kati ya Lil Wayne alibuild over time. So yenyewe ndio msanii atiwe kwa hii game, I think ni time. Time is a factor, big factor kwa hii game. Bro, kututolea doba like for your period umekuwa like sasa tuseme sahii hata hii beef yao tuseme na B-boys. Tuseme kama ni sahii wetu manzi sijui hajakuwa for time for a long time, but amekuwa, lakini hatuwezi compare na B-boy.
Amekuwa.
B-boy amekuwa lakini amekuwa na
Bibos amekuwa for like half a decade or more than a half, like nearly a decade.
wamekuwa lakini amekuwa akishikilia kwenye
Na kwa ameshikilia hii kutoka yake piga lini. Piga lini buda.
piga lean
Kwa wameshikilia kutoka enza wote ni walevi, ati nini, ati nini, walevi.
So ni walevi hivi,
Bro, like manze unacheki kila mtu ni mzingi yani.
kila mtu ni mzing,
Ni vile tu inani determine vile unajitambua.
unajitambua, alafu time by the time is a big factor.
Time ni factor ingine mzuri, yani ina determinant kubwa.
Ni juu hiyo ndo inaenyewe inasemanga by the who you are, you keep time yako na inajuu na bring hadi bana kwa giant hivyo one time nasikia alikaa amekambao ndo afike hiyo point amefika sahi. Alikuwa ni mangatu kwa sijui Raima manzi hizo kwa younging tapa majenzi wa sahi wenye walikuwa wanatokea kwa sisi hata kwa wamezaliwa.
Manze, manze. Uski kwanza, lakini hadi speaking of like art na like vile mambo inaendelea kwa grao. So unajua like kitu moja wase wanafaa wajue kwanza msanii tu ukimwona hapo nje, we kwanza ujue msanii like ana represent society.
Mira.
Kwa hii system fulani yenye ni kama ina, yani hadi sijui vile naweza hiyo ku explain inaweza take time, inaweza kaa nimechizi, but unafaa ujue like msanii ana represent society. So ukiona msanii anafanya kitu yenye haikufurahishi, we jua angeifanya kama society ingekuwa inaifanya in the first place. So like yetu ni vile tu amekuonyesha mapema, yani yetu amekuletea ujumbe, ni kama journalist.
Amefanya amekushow ina exist.
Na feeling rapper, musician na journalist na news reporter wote wanafanyanga like the same thing in different style, yani different way.
The same, wanafanya the same thing. Ni venye kila mtu anakuja na mboga yake. Msanii anakuja na artistry, musician anakuja na melody, journalist anakuja na mafacts zingine hapo mwecheche mwecheche.
Yeah. Ni ukweli, ni ukweli. So kwanza by the way, kamvua kamekuwa kakigonga chini for like the past 2-3 days, ka daily constant. So najua sahii watu wenye wanalima
Yeah.
kama huko kumenyesha, it's a blessing.
Manze huku kwelewa kumeshinda tu kinyesha tu non-stop.
It's a blessing. But sasa unajuaje Nairobi ni shamba la mawe. Sasa unajua like vile ile design yenye like mtu anakujanga, kuna vile nimekuwa nimeenda ushago nikasikia wase ushago vile ubonga kuhusu tao Nairobi.
Yeah.
Ubonganga ni kama like wakikuja yani mtu wa Nairobi kwanza ni kaa kwa na pesa, ni kama vile unafikirianga mtu wa USA ako na pesa.
We kwanza wewe unajua uko Nairobi eh.
Hatuko Nairobi, si nakwambia sasa.
Oh.
Lakini sasa sema Nairobi ni ama ni basi hapa Nairobi ni 10 minute drive.
Oh, nilikuwa naongelea maneiba.
Hadi not even 10 minutes.
Oh, nilikuwa naona unajiongelea. Mimi naona oh, naongelea maneiba, sorry.
Unaongelea maneiba.
Oh, ongelea maneiba.
But pia sisi tuko mahali like sisi na wao hadi sisi tuko na manganya kali kuwaliko.
Ah, si unajua sisi ndo kings of the streets, bro.
Bro, nani anaweza tuambia shi?
Ai.
Nani?
Hello.
Kwanza hadi tuki na data bro.
Hello. Hapa kutajazama.
Tukianza hadi kuongea wasanii, tuingie street yenyewe tuongee nganya, bro, tuingie street yenyewe tuongee size, tuingie street yenyewe tuongee ambience tu yani. Tuingie street yenyewe tu tuongee, yani hoja sisi tu tujitae Beverly Hills, bro.
Manze. Ai.
Ronga.
Nongani mtengine mwecheche.
Ronga bro. Yani Ronga you'll get everything.
Everything under one roof.
Everything bro, starting from the iko hiking bro.
Unadai hiking, kuna hills. Unadai kwenda ziplining, iko.
Ngong Hills iko parks na maresort ziko.
Unadai kufanya marafo and rafoing, kuna huko ma Champagne Park, Champagne Ridge.
Champagne ziko.
Unadai kwenda kuona ma sunset.
Ziko.
Ooh.
Kwanza unaicheki vizuri.
Skyline una dedi. Unaona? Unadai kuswim kwa rooftop, zipo.
Manze.
Welcome to Rongai.
Shati nini?
Sio vumbi tu.
The land of the brave, the lions.
Kwanza sahii hatuna vumbi by the way. Sio sahii. Sahii ni kuclean, kumwecheche.
Ah, saidi kabariang hadi bana.
Sahii sema aroma ni tu ile safi.
Ile legit.
Legit.
Legit baba.
Hadi ukifanya ile kitu yetu tunafanyanga, inakwambia inakwanga tu blessing.
Ni kweli. Ni kweli. Sasa mimi nilikuwaga niko na swali. Una feel like you like literally hatuwezi umesikia story ya Mrussia?
We Mrasha by the way.
Umesikia hiyo story?
Nimesikia story ya Mrasha.
Mimi
Mrasha. Mrasha ni mgenje.
hey, wajamaa.
Mrasha ni myut ama ni mnisa?
Huyo ni
Ni myut mnisa ama
yudemniga. Yudemniga mnisa.
huyu ni myute mniga mnisa.
Huyo ni yudemniga mnisa.
Mniga mnisa. Kwanza alianzia gani? Akiingia Kenya. Hapo nasikia.
Hadi si Kenya, huyu jamaa kwamba amepiga kuna vile Show Speed alikuwa kotua. Na kushow Russian mafia.
By the way, unaweza pata tuko na unreleased nini videos.
Hey, unasema unreleased.
Unaweza pata labda, unaweza pata hadi alikuwa ametembea every country.
Ule ule manzi huyo jamaa hadi hana huruma. Manzi madha mtu akuja, wa madha akona, si ni mtu wake ama ni mtu wa nani? Manzi nayo nayo. Na madha anaingia tu box tu juu tu, lakini pia hawa madhe na hao madem, mimi na feel like pia I think they deserve whatever came to them.
Ni ule hey.
Do like, what do you mean? Me I'm sure cheki moja. Wewe ukienda
Mimi siwezi wa judge. Mimi siwezi wa judge mimi.
okay, si wa judge ati niseme ni wabaya ama nini.
Siwezi wa judge.
Nasema ayoja Mungu huwa akubali kitu yoyote ifanyike.
Ji.
Unajua hivyo. Tuanzie hapo kwanza, tukubaliane hapo, tuendelee hiyo point.
Hapana. Cheki.
Juu ilishafanyika ama unaweza badilisha.
Shafanya. Hizo hatuwezi badilisha, lakini ukitolea form.
Lakini nani alikubali ifanyike?
Wewe ukitolea form unaweza kataa. Lakini sasa kwa
Unajua pia Joseph alikuwa ameitiwa form na Potiphar's wife.
sasa lakini sasa unajua sasa huwezi compare Joseph na hao wengine, unajua sasa kuna difference.
Aliingia box.
But sasa Joseph alikuwa on a mission.
Amewatetea. Yeah.
Maana on a mission. Sasa ni kama wewe sasa upate kuna kamde Mkolombia anatembea anaanza mamrija za maniga huko nje. Wewe hujui ako on a mission. Oh, wewe hujui ako on a mission, sasa amevalia mameta pale, ako hapo tu ye.
Ako na mission.
Akupata huo mwanadoxa kwambie.
Kwanza uone mimi nimeweka zangu leo kando, asidhani nina record nikirekodiwa.
Umeona? Unaona? Hapo kamkolombia anakuja anakuambia, "Hey, ni aje docs?" Ehe. Ai, lafa kwambie, "Hello.
But hadi mimi naweza ingia box haraka, acha siwasho. Sasa mimi siwezi wachocha. Mimi mzungu ati mzungu.
Si
Buda.
pink thing.
Buda.
Pink.
Me I'm no saint.
Sio nyeupe, hii ni pink."
I am no saint or angel. My God, I am a human being.
Imagine.
A black human being.
Imagine no.
So me mzungu ajileta ati ananiambia, I don't know English.
Hai.
Kwanza asema no
No English.
no bro.
Kwanza wewe unasema alo, hii nimekula authentic.
Bro, nayo tunaamka nao.
Nayo si ai, kwa nini nini?
But sasa shida ni hii.
Shida.
Chosi huyo jamaa pia alikuwa na nini? Manze ako na nini? Kuna kirusi jo.
Nisikiza Sasa hapo ndo makosa.
Bana. Makosha. Ala.
Ala. Kwenye mechi kaingia.
Sasa manze hadi ingekuwa yani unajua hii like
Lakini hapa acha nikwambie, lakini hapa kama unachezanga hii game, unapenda hii game sana. Kama if you love this game and you don't play safe, you are very sorry.
ni ukweli.
You are very very sorry. Juu hata unajua hata hapa kwa ground so safe.
Hakuwezi kuwa kusave.
Sasa international inaweza kuwaje safe?
Kwanza si ilitoka huko, kwani sisi tuko na lab tuliunda HIV?
Kwanza
Si ilitoka huko kwao. Hizo tu kwao wenye tu wanafanana tu hao, birds of the same feathers.
Fedha. Hao ndo baadhi yao.
Zilitoka tu huko kwao. Wenye wanasupportingia agenda ya nini.
Shit.
Kwanza kuna wajamaa manzee jana tulibanja hapa hivi tuliboronja nao manzee wana support hii agenda ya LGBT. I was like, nilikuwa nataka kuuliza, why are you gay? Why are you gay?
Hii mambo ya flag, hii mambo ya flag manze, unajua mi kitu mi naweza sema manze, sitaki kuwa biased ama kujifanya mi ndio holy nini
But
Ala,
hawezi fanya holy.
ama whatever.
It
this is a side this time.
Yeah, it is what it is. Mimi it is what it is, but mimi kitu mi naweza sema ni ai, yo sexuality ni mambo yako.
is what it is.
Hadi ni kama mwenye ni kama hii mambo ya mrashi, unaona? Ni wewe, ni mwili yako manze. Yeah.
Wewe mtu wako akakuwa
Si ni mambo yake.
Manze,
Kwani mimi nahusiana naye nini?
hebu ati mambo ya
Ni mambo yake.
wewe umemfei
bro, mina bro.
Nimemfail aje?
wewe
Wacha nikunywe minute man.
Buda aje? Cheki. Kwani alitokelezea wapi? Si mimi nilifanya kazi?
Manze, nasikia leo nasikia neza.
Hapana. Juu cheki, unajua as much as mi itaniuma, mi personally itaniuma mtu yangu amekuwa gay. Nitakuwa like kwani uko unanitambua kama mzae or whatever. But hii ni decision yake tu, alikaa hivi chini akaona by the way manzi, mimi nikikula nyuma nasikia TV ama whatever. You know, we don't know what the fuck is going on in their heads. You don't know. Sasa uko like ndo mse akue safe, ndo akue like oh, ndo akue kwambie manzi mimi hivi ndo na feel fit. Ndio.
sasa kwa si
We don't know. Sasa yeye kuambia sexuality yake hivyo, yeah, ndo yeah, hii ndo anadai. Na hiyo ndo anadai ndo I feel like human ama whatever.
So my brother, yuko hapa confidently kukunywa maji kutetea magay.
Mi nawatetea juu hao ni human kama mimi na wanapenda vituko zao. Ni vituko tu, ni vituko sexuality yake tu ni venye yeye ako na fantasy zingine za ajabu.
Mazee, okay, mi wacha hadi mimi wacha nikushow. Like tuko na like hatujudge anyone, hatujudge anyone.
Unaona? Sasa mimi siwezi judge mtu juu ya fantasy ama whatever.
The problem iko hapa as to the topic hapa hadi to the viewers hapo nyumbani. The thing is this. Well, you know how is it my problem?
How is it your problem?
Let me tell you how it's my problem.
It's them fucking, not your fucking.
See, let me tell you how it's my problem. You see, the problem is this.
Yeah.
I don't have any problem with the gay being gay, with the ones wenye wamekubaliana wakuwe magay, wakuwe magay. Kuweni magay, si wamekubaliana, si ndio?
It's a shit. Yeah.
My problem is hawa magay, si ndio?
Yeah.
Wanaenda wanaunda vikundi, wanaenda wanaanza kuinfiltrate systems, institutions na corporations zenye ziko na power ya kucontrol the next generation na the next generation after.
Yeah. Oh. Yeah, the Disney problem.
Okay? Disney ni one of them. I'm telling you, hiyo ni yenye si tunajua.
Yeah. Tunajua hiyo.
Kuna maybe even 10 hatujui.
Yeah, hiyo yenyewe hiyo ni fucked up.
Na hadi tutapata kuna walimu hadi kama pasa, kuna ule pasa juzi Kenya tu juzi alishikwa hapa hadi amefira boys, si hadi boys above it, underage.
Sasa tusema bele kuna mwingine manzi, kuna cheki kuna hapa.
Bro, the problem, zakwambia my problem with this category of human beings.
Sawa. Yeah.
Na leo nimekunywa Minute Maid ingine enhanced, so I won't lie, I won't change my story.
Okay. Sawa.
Shida yangu ni mmekuwa magay. Sasa nyinyi mnataka kutafuta vijana wengine muanze kuwauzia notion yenyu ya kukuwa magay. Hiyo ndio shida yangu.
Yeah. Yeah, that.
Na juu watafanya hivyo, juu mimi nitakosa kuwapa kesho, wanaweza ambia mtoto wangu, wanaweza ambia relative wangu, wanaweza ambia rafiki yangu, wanaweza ambia even my closest, si ndio?
Yeah. Yeah, that's fucked up. Yeah.
Sasa hiyo ndio sasa shida inakuwa hivyo. Sasa mimi kama mtu mwenye na feel like that's not the natural way.
Yeah.
Call me a crazy motherfucker. Call me whatever you call me, the insult zote mnaweza hadi unda memes, bro. I'm telling you.
Hatuwezi unda memes juu hapo.
Like juu ya viewers wako hapa nyuma, bro. Huwezi wa predict.
Zi hapana juu.
Ase leo wewe ni mzuri, angel wanakuglorify kesho.
Wewe shetani.
Kia nani hujui wewe.
You puny.
Punias.
Mr. Lambistic.
Ni mawip, ni mawip. So hiyo ndio shida yangu. Shida yangu sina shida na wako wa mashoga.
Like
Kwanza unajua mimi shida na hawa jamani like kwanza hawana akili. Juu like me huwa siwezi reason na mtu kao. Jana the whole argument of this ni ati wanaweza sema, wanasema si tutakansoliwa.
sai me I don't know. Tunasema sai juu wako na hiyo kwanza kwa hiyo story ya venye infiltrate systems, hizo major institution za society. Hii imekuwa fucked up videadly. Sasa juu hadi kwa sahi kwa children shows unazipata in everything, hadi tuseme hizi za ku movie zile zina show of age, coming of age zote za matini, yani hadi spectrum za adulthood zimeanza kuletwa.
Manze, manze.
So sijui, I don't know, I think they're mirroring it, but at the same time ina fuck up the society.
Yeah.
But mi naweza sema hivi, hata kama unaletwa hizi vitu zote na umestand grau yako 150, huwezi suiwa grau. Mi naweza sema hivyo at the end of the day, mimi kama wewe umejitambua by the ai, hii mi siwezi kuwa bi, siwezi kuwa hivi, unaona.
Ni ukweli, ni ukweli. Ni ukweli.
But mi worry yangu inaweza kuwa tu to the younger generation, juu hao hapo hao ndo wenye unaweza kosa kuwa na hiyo state of mind ya kuchoose, yeah, I can do this, I can do this, yeah.
Hiyo ndio the only worry. Nakushow,
But according to kwa older generation unaweza choose, but to younger umetufuck. Hiyo ni fact. Hiyo najua tu blindly by the hiyo ametufuck. Juu we mi niliona kwa show fulani hadi nimeisahau. Hadi nilijam. Nilikuwa naona na sister yangu mdogo. Hadi akanuza, mbona umetoa?
Manze, sijui nini, nilitafuta tu ka story tu fulani.
Ilikuwa story kuhusu nini?
Ilikuwa ni hizi za hero movies, venye coming, venye hero anapatanga power. Sasa ni ile hero ako in despair, si ni ile anatafuta strength ya kufight the protagonist. So ile kutafuta strength anatafuta morio. Huu morio kumbe ni dem. Ni dem tena, kumbe antagonist ni boy. Ni dem ni beshte yake. Kumbe tena kuna kaboy fulani, sijui dem ndo anafaa kumconnect. Mimi sasa nilijoin the dots haraka. Dem ndo anafaa ku, sijui ile sideman. Nitakuside, nitakuconnect, nitakuthroia, nitakupiga through pass. Kumbe utafanana through pass. So denge anapiga through pass. Uboy wapatana do their thing. I'm sure they are feeling the true feeling. Ndio huu msee akimshow the true feeling, atapata courage ya kufight the protagonist. Hivyo ndo story ilikuwa imeplotiwa hivyo. Sasa mimi nangam niko like, really? Yani ndio
For real, for real, for real.
for real walai? Ni hivyo iko, na ni hivyo wameplot story. So nikaona ni fucked up. Hadi nikashtuka. Mimi nilikuwa naona jokes hiyo story ya Disney kupewa, hata ilikuwa 5 billion. Alilipwa. Niko like, ama niko natonga piga anje by the way. Na ni hao si ma international ninjas wanajua kwa hizi pesa.
Ni ukweli. Kwanza hadi speaking of our my international ninjas wenye wako na hiyo mukucho. Like mi na feel like hadi hizi vitu zote LGBTQ, mabis, hip hop, entertainment, hizo vitu zote ni like nitasema
It's a narrative wanatuswe.
zina distract, ni kama camouflage. Ni kama kuna kitu inaendelea BTS
Be kwanza tukiongelea hiyo topic umenikumbusha venye ulikuwa unaongelea stories za hip hop.
za hip hop.
Ulikuwa na energy levels za hip hop.
Yeah.
Yeah, you were talking about that thing.
Yeah, so like mi na feel like unaona kaa hip hop. Mi nimechonga doba na napenda kuandika music, napenda ku create art. Mi ni artist, you can't confine me.
Yeah.
Nimeandika madoba, but ile doba sasa yenye inauza saa hii na zile art zinauza saa hii, I wouldn't put it that to say that natural artworks ama like useme ni artwork yenye ni same. What do I mean? Wacha niwape example kwa art. Mi ni fine artist, nachora. Ingia kwa YouTube channel yangu, judge my art. No, ni judge whatever I'm saying by hiyo art yenye utacheki kwa channel yangu.
Yeah.
Wale artists wenye wanauzwa na whatever wenye hizo entities, hizo ma sponsors na hao corporates wenye wanawauza ni wale kwanza wana promote disorder, violence na disharmony. Aje, for example, guys, I'm sorry to break your wonderful or false feelings, but for example, unajua artist anaitwa Basquiat.
Yeah.
Jana nimekuwa na heated debate. Now I'm not changing my statement, trust you me.
Yeah.
If speaking the truth, wacha kitu moja mjuange majamaa.
Let him preach. Preach.
Kama kuongea ukweli yako ndio itakufanya ukuwe ndio mbaya, my nigga, be the demon.
Preach. Preach. Me, I'm going to tell you preach.
Kani ukweli itakufanya ukuwe mbaya.
Tuhubirie.
Ndio ukuwe, yani kusema wewe umeongea ukweli, sasa juu umeongea ukweli umekuwa demon ama umekuwa mtu mbaya. Bro, kuwa shetani sasa.
Aya, tuambie ushetani wako basi.
No shetani involved, but this is my point.
The truth, yani, the truth.
Basquiat personally, mi aniwezi.
Sorry.
Mark my on rec, take this. Artist to artist. Basquiat cannot draw like I draw, and I can paint like he paints, but he cannot paint like I can paint.
Like you.
Just the same way, a foolish man, sorry, a wise man can behave like a fool man, a foolish man, but a foolish man cannot behave like a wise man.
Can never be a white man.
So Basquiat is like a fool to me. Why? Ni juu tu ya hiyo agenda. Hiyo agenda wanapush na hiyo mbogi yao. Hiyo agenda tu yani ati badala ya manze niache kitu iko katikati. Mtoto wetu Katikati, pote katikati.
Mtoto wetu. Katikati. Tupote. Kaa hapa. Center.
Hawataki hiyo agenda, wanataka agenda ya manzi tunuke ammonia. Wanadai tunuke ammonia bro, wanadai yani, wanadai tukue yani. Mimi nakushow ukweli, ile ukweli ile ni ukweli ile yenye itafanya hadi mimi ndio I'll be the villain.
The true fact.
Mi na mimi hadi mimi vile naishi, I'm not afraid to be. Kama kwako mimi nikae mtu mbaya ama mnipige hadi ai. Kama kuambia ukweli ama kusema ukweli itanifanya ati hadi wani cancel, watanifanya ati wani cancel ama nini,
Yeah.
so be it. But si ati mimi na look kwa cancel, mimi nataka tu ku put the truth out there to the younger generations, to at least to make decisions zenye at least we will have some more sane people, watu wana make natural good decisions, na maybe we can make this earth a heaven.
Yeah.
We can bring heaven on earth. Kwani tukiomba Lord's Prayer tunasemangaje? Let what is being done on heaven be done on earth.
Yeah. Done on earth.
Sasa tulete hii heaven hapa, lakini hatuwezi leta hii heaven hapa kama kuna watu wanakatana mikono, wanakulana, yani wanakulana, yani literally na kupika, yani mazee, hey! Mungu atusaidie walai.
Cannibalism. Yeah.
Lakini jo mazee jo ni mbaya. Yenyewe ni mbaya. Ni mbaya. So ndio nilikuwa naongea story ya hip hop.
Kubad.
Acha hadi nimedivert hiyo story ndio nikaongea mambo ya basi. But nilikuwa nasema tu short, basi ya si artist. Hafai ku mkimclassify kama mtu tu famous, influencer, not an artist. He does not have the principles and the what it takes to be a good artist. You cannot compare him to even someone like ZHC or even me or Point Blank or Bank Slave or Point yani or Devon Rodriguez. So hip hop wanataka tukue tunachinjana sisi kwa sisi, wanataka okay, hiyo ni kwa umati, the general public ni kama entertainment tu, yani ni entertainment kwa the general public, but in the real sense chenye itapromote ama the seed inakuwa sown, yani ni seed ya destruction. Ni seed yenye itatufanya sisi, nilikuwa nasema like ni ngumu assassin akuja ingia hapa kwa hii mlango akushoot, anishoot, ashoot hawa, ashoot hawa, but ni rahisi wakuja wani influence mimi nikumalize, wakishindwa kwani mmoja amefanya nini, uoma amekuja nimumalize, na mwingine sasa tumebaki nimumalize, before wajue chenye inaendelea wote wako 6 feet underground.
See. Mens uniue afu nimalize wenzangu. Nini? Malize. Malize. But the best way to infiltrate people is through us.
So unacheki, so hivyo ndo wametufanyia. Alafu kwanza msanii artist ndio kwanza artist yoyote ako hapo nje, when sijui kama itaniput in danger sijui, but mi najua tu mimi hadi hii maisha tu ikiisha najua tu nitaenda kwa Most High na niongelele principles za Most High. So not unless Most High nikataki ni hiyo nitakuwa doomed. Ingeweza kuwa hivyo, God forbid. But the point is this, si nilikushow mimi ni mtu mwenye like na believe like hadi si ku believe like on the knowledge perspective, binadamu vile ako built, hii mwili hakuna binadamu ali create ati useme ni mimi ama ni nani ama ni so and so ali create this body. So kumaanisha hii mwili iko na technology ingine advanced hadi kuliko hizi technology zenye sisi wenyewe tunajitengenezea hapa, sisi wenyewe hapa viko earth, unaona? So what am I building up to? Nasema like tukisikiza hizi, kuna hizi mangoma zenye like I don't know ni algorithm inatupromote to create za kumalizana violence nini.
Yeah.
Well, saa zingine kujiprotect ni fiti, imaanisha ati kuja watakiwe ufai kujiprotect. Defend yourself my bro. Kama uko na Glock 19 ndo utakuwa safe. Have the Glock 19. But haimaanishi sasa juu uko na the Glock 19 bro, sasa niingie street sasa ni washow manze I got a Glock 19 manze na ama niko na Mark 10 ama niko na bro.
Class lazima kuwe hit. Mi nawanga na hii swali. So mi niko na hii swali kwa wasi wenye nawanga na rage. Sasa nikuuliza, ukienda uwe watu wote, kesho asubuhi utaenda kuonesha nani? Utaenda kuprogressia nani?
But sasa unajua hii dunia yetu,
Development unaenda kufanyia nani?
unaona hii exterior world inatakanga hiyo aggressiveness, inatakanga hiyo mtu mwenye ako na hiyo ambition na ako na hiyo aggressiveness ya kuchase hiyo ambition yake.
Like yeah.
Sasa msee mwenye like anajiami hivyo, armed to the tooth, Ni mse tu like ako like tu, yani ako ready for war. Juu like literally this park here si like ni kama like tuseme hauwezi sema like unaweza enda mahali kama unaenda vita, unasikia vita ni ya magani, wewe umeenda na vijiti, unaenda kuchapa watu zile, unajuanga zile dragon sticks.
Yeah.
Unaenda na dragon stick, watu wako na nini, ma Mark 10, ma machine gun, ma sniper drones.
Wako na drones, wako na nini?
Wewe unaenda na sticks, itakuwa ni ngumu.
Ni failure, yeah, true.
So majamaa wangu, my fellow Kenyans wasanii,
Tunafaa tujihami.
tujiami si kwa sisi. Our elites tuko like 8 billion, our mabilionea ni like 10,000 wakienda sana.
Lakini do yao ndo inasema
10,000 do yao ndo tuna inbuy yani.
it's buying us, it's buying our dignity, it's buying who we are.
So guys, hizi mambo ya violence, let's stop this. Let's create beautiful art ita inspire wasee wa grow, wakuwe yani wasee wagenje wao kwa yani tukuwe yani tuna empower each other. Other than that, hiyo ni story ya jaba hizi tusaidia.
Ibuild community yenye tuta yenye tu yenye hadi wewe ukuwa mzee una feel fiti.
Mambo ya ego tuache.
Yenye itakuwa na backlash at your end, unaona? Yeah. So bye.
This is Rock City Podcast, man. The biggest, the baddest podcast in and out of the city, coming to you like